Watu wanakwenda katika technology ya kisasa, wanazungumza habari ya kukausha tumbaku kwa kutumia solar system. Wanasema unajua you don't get the aroma na nini, with all this. That's what they talk about. They come to my office and tell me, Mr. Regional Commissioner, sir, you're talking about solar system, but it seems the smokers won't enjoy na nini, all that rhetoric. And I say, this doesn't make any sense to me. Kwa hiyo nakataa ile kitu, nasema twende tukaangalie vizuri, tutatafuta watu ambao wananunua tumbaku ambayo inakaushwa pia kwa kutumia solar system. Kwa hiyo itakuwa na address hiyo. Not necessarily right now, Mzungu. I can see you're looking at me so curiously. Not necessarily right now. But this is a kind of thinking as well. Tunaiangalia hiyo, tunasema hivi, kwani tusianze kufikiria njia mbadala ya kutumia teknolojia ya kisasa kwa kutumia solar system na vitu vingine? Tukajipanga vizuri, tukakausha tumbaku. Ipo hiyo teknolojia iko, unaweza ukatumia hiyo ukafanya hivyo mkuu wa wilaya na itasaidia. Sasa unajua watu wanaofanya biashara hawa, unajua aroma, unajua mwonjo, unajua ukivuta sigara, na sigara ina makidai yake. Usipoangalia unaweza kukuta unavuta sigara bila kuangalia. Kwa maana sigara kwanza inachomwa. Anachukua kama ile siga, anaweka hapa, anakaa. Akimaliza anachukua kibiriti. Anamaliza anachoma. Anaanza kuvuta. Akianza kuvuta, anachukua ule mshale wa kibiriti, anaweka hapa, yani kile kijiti. Anaweka mdomoni, anatafuna. Alafu anapuliza. Unaweza unafanya hiyo, anasema napata nishati. Alafu akimaliza anakuwa na ashtray anatupia pale nani. Alafu akimaliza anachukua mguu wake anabandika hapa juu namna hii. Akishakaa namna ile mtu anaza sasa anazungumza kwa maana akili eti ndio inanyoka na nini. Mimi sina tatizo na hilo. Sina tatizo, wewe vuta tu sigara yako na nini. Haya mambo mengine mapafu na nini yatapata matatizo utajua mwenyewe. Nikamuuliza mtu mmoja, sasa itakuwaje? Akasema sikiliza mkuu wa mkoa, mimi nataka nikifa vitu vyangu viwe navyo vyote vinakufa. Sio nakufa alafu vingine viko vizima vizima. Mtu mkubwa mwenye masikio ya kusikia na asikie. Mimi sikuja hapa kumuudhi mtu leo. GTI, I don't want to disappoint anybody here today. Lakini hiyo utajua mwenyewe wewe na Mungu wako. Anavuta, anachukua na yule mshale wa kibiriti, anaweka, anatafuna, alafu anapuliza juu namna hii. Na unamuona, unaona anapata raha na vitu vingine. Mimi sina tatizo na utajua mwenyewe na Mungu wako, utajua. Ninachotaka kusema katika hili, sisi leo tunaungana na GTI hapa, tutamwomba Mungu aliyeko juu mbinguni, ikimpendeza atupe njia ya kupata matumizi mbadala ya tumbaku. Unaelewa? Yaani tumbaku sio lazima itumike kwa njia hiyo. Inaweza ikawa inatumika kwa ajili ya shughuli nyingine. Inaweza ikatumika kwa ajili ya kusaidia labda kuwalaza watu usingizi ili waweze kufanyiwa operation na vitu vingine vya namna ile. Haya ndio maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kusimama hapa kiongozi wa serikali nikasema msilime tumbaku, hapana. Tumbaku ni maelekezo. Tumbaku katika sisi, katika economy yetu ya mkoa, ina constitute about 60% of tobacco that is grown in Tanzania comes from Tabora. Na kwa hiyo tunajua uchumi wake na inatengeneza sisi, inatusaidia GDP la tumbaku. Na sisi mchango wa mkoa wa Tabora katika GDP ni 3%. Na ukichukua hizo figures za 4.4 trillion T shillings ambao tobacco contributes to that, you get the income per capita of about 1 million.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.